Mimi ningeomba kwa upole Mheshimiwa Chebor, mwezi moja hakikisha stima imewaka hapa.
Maneno ya stima nimemaliza.
Isipowaka tutakuja kufanya sisi wenyewe.
Lakini kwa sababu nimechokorwa kidogo
na tukashindwa, hii pesa watu wanaulizwa ni ya nini?
Hiyo ni kazi yangu.
Najua watu hapa wamekuja wakaitishwa shilingi 1,000 moja kila nyumba, wale ambao walikuwa wanaitisha stima.
Hakuna kitu mnasema iko safe.
Gavana ni fire si fire.
Wacha itoshe hapo Bwana Kibet.
Kwa hivyo kiti ya mama county pia tuliwachiwa sisi wa Kalenjin na nikapatiwa hiyo kiti.
Gavana ni fire si fire.
Wacha itoshe hapo Bwana Kibet.
Mambo ya Nakuru lazima iwe negotiated democracy. Lazima iwe negotiated democracy.
Hakuna kitu mnasema iko safe.
Ile kiti hatuulizi ni ya rais, hiyo tayari ni ya William Ruto. Ya gavana tumemaliza, ni ya Susan Kihika.
Asante.
Kwa hivyo kiti ya mama county pia tuliwachiwa sisi wa Kalenjin na nikapatiwa hiyo kiti.
Ile ingine yote iko wazi. Tutabadilisha ingine yote, hakuna ile tunabakisha.
Sisi watu ya Nakuru tuko two term kwa president.
Gavana ni fire si fire.
Wacha itoshe hapo Bwana Kibet.
Ama ni aje? Tuko two term kwa president. Hiyo ndio siasa nitasema tu peke yake leo. Tuko two term kwa president. Ama
hakuna kitu mnasema iko safe.
Asante.
Ile ingine yote iko wazi. Tutabadilisha ingine yote, hakuna ile tunabakisha. Familia ya mwenda zake Richard Sang pamoja na wafanyakazi kutoka bunge ama wale walikuwa wanafanya kazi pamoja na wakaji wa Solai, naomba niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ya kwanza nimesimama hapa nikiwa nimetumwa na gavana wetu wa kaunti ya Nakuru, Gavana Susan Kihika, pamoja na First Gentleman wetu wa Nakuru Saru, nije nilete risala ya rambirambi kwa familia. Na ya pili, tunajua juzi hapa nyumbani mliweza kuwa na mchango, tukawa gavana alikuwa ameelezwa hiyo, walikuwa wameenda na rais kule Nyandarua kwa mazishi, amechelewa, lakini amenituma na mkono yake. Hiyo ndio imenileta hapa. Kwa hivyo pokeeni pole kutoka kwa gavana. Mimi tu ripoti gavana amenituma, ameniambia ambia wakaji wa Solai kuna mambo mengi ambayo imefanywa hapa Solai, na hivi karibuni yeye mwenyewe atakuwa anakuja kuzindua miradi mengi. Kuna miradi ya maji na vitu vingine ambayo inaendelea hapa Solai, na singependa kuyataja, wacha yeye mwenyewe aje ajiseme mwenyewe. Lakini ya muhimu ni ya kwamba basari ilichelewa kupeanwa term iliyopita kwa sababu kuna ofisi ya controller ya budget ambao walienda kotini kuzuia maserikali ya kaunti kupeana basari. Hiyo kesi imetupwa mbali. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wameomba basari muhula uliopita, hizo check ziko tayari, ni siku tu watasema hizo check zitafika hapa, na ikishapeanwa hizo check itafunguliwa tena, watu waombe pia basari kwa muhula huo ambao tunaingia. Kwa hivyo mkae tu tayari, basari itafika na tufungue kwa awamu ya pili ama second term. Mimi niseme tu moja, mimi nikiwa hapa mnanijua kama Kibet Komen. Leo sisemi ya siasa, lakini naungana na wale ambao wametaja mambo ya stima katika hii kijiji. Tunajua mwisho mwisho wakati Mheshimiwa Raymond Moi alikuwa hapa, transformer ya hii kijiji ilikuwa imekuja, lakini ikaja ikabadilishwa, hatujui pahali ilielekezwa. Mwaka 2 iliyopita tunajua watu hapa wamekuja wakaitishwa shilingi 1,000 moja kila nyumba, wale ambao walikuwa wanaitisha stima, na tukashindwa. Hii pesa watu wanaulizwa ni ya nini? Kwa sababu pesa ya serikali yote tunajua, serikali ikitaka pesa, serikali haichukui pesa cash. Serikali siku hizi inachukua pesa kupitia mtandao, kupitia e-Citizen nambari 222 222. Na kama ni Kenya Power wako namba yao 88 88 80. Kwa hivyo tunaona ni kama wakaaji wa area hii walilaghaiwa na wakaibiwa pesa zao, na mwishowe hawakupata stima. Mimi ningeomba kwa upole Mheshimiwa Chebor, mwezi moja hakikisha stima imewaka hapa. Isipowaka tutakuja kufanya sisi wenyewe, na hatutaki kuingilia kazi yako. So tumekupatia mwezi moja. Kama kuna kijana kutoka hii kijiji anaitwa Eric, tumemwandika ni engineer Kenya Power. Kuna kijana kutoka hapa hii kijiji Kaboch, tumemwandika mwezi mbili, wiki mbili imeisha sasa, ni permanent kule Kenya Power.
Naomba tuweze kumalizia, Kibet.
Nimemaliza. Yangu tu ilikuwa ni mambo ya stima kwa hii kijiji, kwa sababu kijiji ya Kaboch watu wamehadaiwa pesa, watu wamekoniwa, na stima lazima itawaka. Mimi sisemi kupita hapo. Uchaguzi ni mwaka ujao, na mwaka ujao ikifika ama karibu mwisho wa mwaka huu tutafika tuje tuombe kura. Ile kiti ya tuulizi ni ya rais, hiyo tayari ni ya William Ruto. Ya gavana tumemaliza, ni ya Susan Kihika.
Asante.
Ile ingine yote iko wazi, tutabadilisha ingine yote, hakuna ile tunabakisha. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Okay, kuna mfuko ambaye ulitumwa. Mwakilishi wa familia. Mwakilishi wa familia, tafadhali njoo mbele.
Familia.
Mwakilishi wa familia.
Familia, familia.
Aya, Victor njoo.
Paulina.
Yes. Ni vizuri useme vizuri umetumwa na ngapi, ndio watu waelewe namna hiyo, ndio tuelewe kazi ambaye first na governor wetu wametufanyia.
Nimetumwa na gavana hapa na shilingi 100,000. 100,000. Na mimi pia nasindikiza na shilingi 10,000.
Asante, asante.
Gavana ni fire si fire. Gavana ni fire si fire.
Wache itoshe hapo Bwana Kibet, bado tuna nafasi ya siasa.